Safari yako ya kielimu, yani hatua za elimu na sehemu uliposomea, tukianzia huko Mlalo kwanza. Baada hapo Mlalo ukaenda kusomea wapi na wapi na wapi?
Naam. Mimi baada nilikulia hapo kiasi kidogo, kisha nikaondoka.
Naam.
Nikaondoka nikapelekwa kuhifadhi Qur'an Mombasa,
Okay.
Kenya mwaka 1994.
Sawa sawa.
Mahadi Kisauni kuhifadhi Qur'an.
Kisauni maarufu sana.
Na nilihifadhi Qur'an kwa muda wa miaka mitatu.
Ukahifadhi yote.
Tuseme miaka miwili na nusu, kisha nusu mwaka kwa ajili ya murajaa. Na mwalimu wangu alikuwa ni Abdul Qayyum.
Murajaa.
Asili yake ni Pakistan.
Naam.
Nadhani sasa hivi yuko sehemu moja anaita kitu kama Mtito Andei, kitu kama hicho. Unajua Kenya vizuri. Mtito Andei, kitu kama hicho. Jina kama hilo, kama nimekosea basi Wakenya watanisamehe.
Okay.
Na
Kwa hiyo pale ukahifadhi 30 kamili.
pale nilihifadhi juzu 30 kamili na 94, 95, 96.
Alhamdulillah.
Mwaka na pale nilijua na watu wengi, na pamoja kwa tulikuwa watoto wadogo, lakini tuliishi na watu wazima na watu wakubwa kidogo kwetu, na ilitujenga tukawa na akili za kikubwa.
Naam.
Ndio tulikuwa na akili za ni watoto wadogo, lakini tulikuwa na akili za kikubwa. Na nilijua na watu wengi sana ambao sasa hivi wengine wako hai, wengine wameshafariki, na wengine wako kwenye dawa, wengine ni hawako kwenye dawa salafia aksud.
Sawa sawa.
Na miongoni mwa watu mashuhuri kabisa ambao nimekutana nao pale, ambao sasa hivi ni kwa mara ya kwanza nimekutana nao pale, ni ndugu yangu Sheikh Abdul Fadhl. Yeye alitukuta pale mwaka 95 kama sijakosea.
Kasim Mafuta.
Alitukuta pale, lakini yeye alikuja kwa ajili ya thanawi, sio kwa ajili
Okay. Ya kuhifadhi.
ya kuhifadhi. Yeye alikuja thanawi, alikuwa ashasoma.
Okay.
Kwa hiyo pale tukajuana rasmi pale, na ikawa ndio mwanzo wa kujuana naye mpaka maisha baadaye.
Alhamdulillah. Baada ya kuhifadhi ukahamia kwenye
Na baada ya kuhifadhi nikarudi Tanga. Tanga nilirudi nikakaa kidogo pale Markaz Faruq. Na pale wale watu pale Wanswari wakasema, ni mudiri wa Answari akasema nikae yatima, kuna kituo kimoja cha watoto yatima pale, nisaidie kuhifadhisha watoto Qur'an pale au kuwafanyisha muraja.
Okay.
Kwa nikafanya, wakati ule nilikuwa nasoma pia Markaz al-Faruq Answari. Lakini nilikaa kama miezi 10 au 11, kwa sababu fulani nikaondoka, nikaja zangu Dar es Salaam.
Okay.
Hiyo takriban mwisho wa mwaka 97.
Okay.
Mwisho wa mwaka 97, mwisho mwisho tuseme mwaka 97 nikaja zangu Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma Markaz Al-Furqan, shule ya Al-Furqan pale
Kule hivyo nani hapo Buguruni pale.
Buguruni. Na kwa hiyo nikasoma pale ibtidai pamoja na mutasita.
Sawa sawa.
Nikasoma pale mpaka mwaka 2000 na mpaka mwaka 2000, mpaka mwaka 2001, afwa, mpaka mwaka 2001 tukamaliza, tukajiunga na Al-Haramain.
2001.
Baada ya kumaliza mutaasita tukajiunga Thanawi Haramain mwaka 2002. Mwaka 2002.
Mbili.
Sasa mwaka 2000, katikati ya mwaka 2002, katikati ya mwaka 2002, nikapata scholarship ya kwenda kusoma nje Saudi Arabia, Jamia Al-Islamia.
Saudi Arabia, naam.
Na nilipataje scholarship ya kwenda kusoma
Ndio swali nilikuwa nataka swali linalofuata hapo kwamba jinsi mambo yalivyokuwa magumu inakuwaje ukapata scholarship kule.
Jamia Al-Islamia? Nilipataje? Naam. Ni kwamba mimi wakati nimekuja Dar es Salaam nilikuwa najishughulisha, nasoma kama kawaida, lakini pia kulikuwa kuna mashindano ya Qur'an.
Naam.
Haya kipindi hicho ndio alikuwa anaanza anza na pamba moto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mashindano yanayofanyika Diamond Jubilee yale ya Kina Sheikh Uthman Kaporo yale, na tushiriki sana yale. Takriban miaka 4 au 5.
Na ulikuwa unapambana pia.
Na alikuwa amechukua zawadi sana, namba moja moja.
Ulikuwa unapata nafasi ngapi?
Namba moja.
Sheikh, sio ukaona tu namba moja kweli au kwa sababu tu ulikuwa umehifadhi?
Namba moja. Naam. Namba moja.
Okay, maana nitamfuata Sheikh nimuulize bwana Sheikh vipi alikuwa anapata moja kweli wao wanatupiga kamba kwa sababu hatukuwepo.
Sheikh Kaporo, muulize.
Okay. Kwa hiyo moja moja hizo umechukua sana hivi zawadi zawadi hivi.
Kabisa. Na yani kipindi kile ndio tulikuwa tunanogesha mashindano, kwa sababu mashindano ya Qur'ani yameanza, yani yameanza kupanda kidogo kidogo kabla ya kufika juzu 30.
Okay.
Kwa hiyo tulianza, mimi nimeyakuta yako juzu 15. Juzu 15 sisi ndio wakubwa yani.
Na kipindi hicho safi bado hujapamba moto.
Usalafu bado hamna kitu hicho.
Okay.
Hamna hicho kitu. Kwa hiyo ilikuwa juzu 15, baadaye tukapanda 20, 25 mpaka 30.
Sawa sawa, naam.
Kwa hiyo hiyo mwaka 2007 mashindano ya Qur'ani 2007, 2007 afwan 97.
Okay. 97 hiyo.
97 shiriki mashindano ya Qur'ani katoka namba 1 juzu 15.
97 hiyo.
Katoka namba 1, nikapata nafasi ya kwenda hija.
Ukapata promotion hiyo sasa.
Zawadi ya kwenda hija, zawadi. Kwa hiyo mimi mara ya kwanza kwenda Saudia mwaka 98.
Mashaallah. Umepelekwa hija kwa ajili ya Qur'an hiyo.
Haji mwaka 98.
Okay.
Ndio mara ya kwanza naenda Saudia.
Alhamdulillah. Kwa hiyo kabla scholarship kwenda kusoma ulishahiji tayari.
Shahidi mwaka 98, na kuna nchi nyingine pia nilienda, sitaki kuitaja kwa sababu si nzuri.
Kwa hivyo kupelekwa hivyo.
Mwaka 98. Kwa hiyo kuhifadhi kwa mashindano ya Qur'an.
Kwa hiyo ulikuwa ni alhaji mdogo kwa sababu hata umempiga, hata mzee umempiga gap hapo. Mzee hajahiji, wewe umeshahiji, si ndio hivyo?
Mzee Imam. Mzee hajafika Saudia.
Kwa maana ushamtangulia baba kwa ajili ya Qur'an imekubeba. Alhamdulillah.
Sina. Sasa mwaka, kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kama nilivyokuambia tumeshiriki haya mashindano 97, 98, 99, 2000. Mwaka 98 kama nilivyokuambia nilipata nafasi ya kwenda kuhiji.
Kwenda kusoma. Na kwanza kuhiji tayari ukarudi sasa tufanye.
Kwenda kuhiji karudi mwaka 98, 99 ikawa nimetoka mtu wa pili, lakini pia hakukuwa na tiketi.
Okay.
Kuna kijana mmoja Mzanzibari alikuwa na yuko ni hatari sana. Kwa hiyo akawa ananizidi yeye.
Wewe ukawa wa pili sasa. Okay.
Masudi sijui yuko wapi, Allah amrehemu au amhifadhi kama yuko hai.
Amin, amin.
Mwaka 2000 nikarudi nafasi yangu ya kwanza, nikapata nafasi ya kwenda umra.
Sawa sawa.
Nafasi ya kwenda umra nikaenda mwaka 2001.
Na moja.
Nikaenda umra. Lakini ile umra ile sikufika Maka, sikufika Madina.
Ulishia Maka.
Tulishia Maka. Tulienda tukarudi tu, tulienda mpaka Maka tukarudi kwa Ramadhani.
Okay.
Sasa mwaka 2002 mwanzo mwanzo,
Sawa sawa.
kuna mzee mmoja kwa sababu ananijua, yani ule umashuhuri wa mashindano ya Qur'an yale, yeye ananijua kwamba mimi nimehifadhi.
Wa kusoma Qur'an.
Sasa akawa amepata nafasi za kwenda mashindano ya Qur'an Saudi Arabia.
Sawa sawa.
Amepata zile nafasi, lakini yeye akizipata anatafuta watu wa kwenda ambao ni mahafidh.
Okay.
Kwa yule mzee akanitafuta, kipindi hicho hakuna simu taban, lakini akaniulizia mpaka akanipata. Kwa hiyo akanipeleka sehemu kwa ajili na kwa mtu mmoja alikuwa yuko BAKWATA pale, akanipeleka.
Okay.
Zile nafasi zilikuwa amepewa yeye, lakini kumbe zilipitia BAKWATA.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakanipa ile nafasi.
Ukaenda.
Tulikuwa nadhani wawili watatu kitu kama hicho, na ndugu zangu wengine, tukaenda Saudia, mashindano ya Malik Abdul Aziz, ya kuhifadhi Qur'an.
Unaenda kupambana na Waarabu sasa.
Kwa tukaenda kule. Baada ya kufika kule tukafanya mashindano Maka, tukaenda Madina. Kwa baada ya kufika Madina, Jamia Islamia huwa inapenda sana kuchukua watu waliohifadhi Qur'an.
Sadakta. Cream.
Yani waliohifadhi Qur'an inapenda sana kuwachukua. Kwa hiyo ikatufuata chuo mahotelini kutufanyia interview.
Okay.
Kwa sababu sisi ni wageni wa serikali.
Sawa sawa.
Sisi ni wageni wa mfalme. Kwa hiyo ikatufuata hotelini kutufanyia interview.
Afwan kidogo hapo nikukatishe. Ulipopambana na Waarabu sasa ukawa ngapi? Maana hapo unaparuka kidogo. Baada ya kuchuana
Siku hatukupata namba yoyote. Sote.
Waarabu waliopiga chini.
Sote. Ilikuwa mashindano ya dunia taban, si ya Waarabu peke yake.
Ah, okay hapo. Na ukumbuki mlikuwa ngapi?
Sisi sikumbuki.
Watu wote pamoja na Waarabu, yani wote mnaoshindana.
Kila watu walikuwa na nani, kulikuwa na watu wa tafsiri, watu wa juzu 30, watu wa juzu ngapi.
Okay.
Sikumbuki.
Kwa hapo hapo ukaambulia patupu sasa.
Nikaambulia patupu.
Asante. Hey, interview sasa akaja kufanyia interview hotelini. Tuanzie hapo.
Akatufanyia interview hotelini kwa ajili ya kuingia Jamia Islamia.
Sawa sawa.
Nao wakasema kabisa inshallah nyinyi mwakani mtakuja chuoni kusoma.
Chuoni kusoma kwanza.
Na mimi binafsi wakaniuliza wewe unataka kulia gani? Nikamwambia mimi nataka kulia tu Qur'an. Kwa sababu kulia tu Qur'an huwa ina watu wachache sana pale Jamia Islamia.
Watu wanaweza wakaacha kulia tu Qur'an ni kitu gani? Hebu weka
Kulia tu Qur'an yani ni kuspecialize katika mambo ya Qur'an.
tu tafsiri.
Tafsiri ndio una specialize, lakini mengine mnasoma, lakini ndio zaidi, yani inatiliwa mkazo zaidi, ndio makusudio.
Okay.
Kwa mambo ya qiraati haya, mambo ya tafsiri, mambo ya ulum al-Qur'an, mambo ya ijaz al-Qur'an na mengine. Kwa nikamwambia nitaka
Okay. Kwa zile hukumu zile hizi kutubu jadda kina kalkala hizi ndio mambo yako sasa.
tajwidi.
Idgham, iqlabu ndio mambo yako ulikuwa sasa, kwa mtu sasa mtu akikosea tu unajua tayari hamna kitu
Taban na hii, lakini hii ni sehemu ndogo sana katika nani.
katika mambo ya Qur'an. Okay.
Kuna mambo mengine qiraat ni habari nyingine ya mambo ya kuandika msahafu, unaandikwaje khati za Qur'an.
Sawa sawa.
Yani kuna vitu fulani hivi kidogo vigumu gumu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyowaambia vile akasema basi abshir, kwa sababu kulia Qur'an na watu wachache.
Wachache wakasema huyu paka akachagua hiyo, huyu ngoja tumchukue huyu.
Naam. Kwa hiyo
Ukarudi nyumbani sasa Tanzania, ukabakia kule kule.
taban lazima urudi wakuletee scholarship na nini.
Uanze tena upya kwenda. Okay.
Wakasema abshir, na wakaandika moja kwa moja kwamba huyu anastahili kwenda kulia kwa sababu ya lugha yangu ni nzuri na nini, lakini kwa taratibu za jamia huwezi ukaenda moja kwa moja, lazima uingie thanawi japo mwaka mmoja upate shahada thanawi.
Alhamdulillah.
Almuhimu nilivyorudi Tanzania nikakaa kidogo sana, muda mfupi sana.
Naam.
Baadaye yakaja majibu kwamba tumekubaliwa. Tulikuwa tumekubaliwa watu watano kwa mwaka ule.
Alhamdulillah.
Watu watano, mimi na Sheikh Abdul Fadhl na mtu mmoja sasa kumtaja sasa hivi, na watu wengine wawili wa Zanzibar.
Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania Sheikh Abdul Fadhl na mtu mmoja simtaji, ndio ndugu wengine wawili wa Zanzibar, nadhani Abdurrahman na yule mwingine nadhani Ali, kitu kama hicho.
Wewe Sheikh Abu Fadhl Kasim Mafuta na mwingine humtaji huyo, afu na wengine wa majina mwasahau jamaa zako hao.
Nadhani sasa hivi yuko ni kadhi nadhani kule Zanzibar, Pemba nadhani.
Okay. Sawa sawa.
Muhammad Ali nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo tukakubaliwa.
Okay.
Na Abul Fadhl yeye alikubaliwa kwa sababu alienda umra pia mwaka nadhani 2001 au 2000 alienda umra akafanya mukabala, alafu naye akakubaliwa.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumekubaliwa mwaka mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukawa baada ya siku huyo mtu mmoja huyo ambaye nasema sasa kumtaja, naye alikuwa Sudani, nikamtumia email kipindi hicho hamna simu, nikamtumia email internet cafe
Naona internet kefu. Kuna kuandikaga vitu hivyo
nikamtumia email kwamba bwana umekubaliwa, akarudi. Tukawa
Kwa hiyo daktari hapo kama nataka kama sijakosea kuelewa, kwa hiyo Sheikh Kasim Mafuta wala muhifadhi ni classmate wako sasa.
hapana, tumeenda sote naam, lakini tulipofika yeye ameanza kulia, mimi nikaingia sana.
Kwenye kutoka huko kwenda huko kwenda Saudia. Madarasa tofauti. Okay.
Ndio maana time ile ulivyonipigia nimekuambia huu mkabala ulitakana anzo Abul Fadhl
Uliniambia kwa nini unanianza mimi?
au Mujahid. Hawa watu wawili mimi ni kaka zangu kwa sababu wamenitangulia. Pamoja kwamba tulikutana, kwa mfano Abul Fadhl tulikutana maeneo yote, hata Sheikh Mujahid tulikutana maeneo yote kabla ya kwenda Saudia, lakini kila tunapokutana wao wako juu yangu.
Naam. Ni kweli bwana mzee wa studio, wakati namuomba shehe tukutane naye, aliniambia bwana, kwa nini Anwar umeamua kunianza mimi wakati kuna kaka zangu?
Sio, umeelewa?
Kwa nini usimwanze Abu Fadhili afu uje labda Sheikh Abu Salam ambaye Sheikh Mujahid afu ndio uje mimi watatu? Nikamwambia hapana, mimi sifanyi jambo hili kwa matakwa yangu. Hizi ni maoni, niliweka maoni kwenye starter, watu wakasema basi anza na huyu na huyu. Aliniambia hicho kitu bwana, kwamba usinianze mimi Anwar bwana. Nikamwambia hapana. Nakumbuka, barakallahu fika, Allah akubariki shehe kwa hilo.
Naam. Kwamba wale wao Sababu Abul Fadhli alikuwa ni yuko juu yangu.
Sawa sawa.
Pamoja kwamba tulika kama Kisauni, mimi nilikuwa tahfidhi yuko sana.
Okay.
Sheikh Mujahid hapa Dar es Salaam kabla ya kwenda Saudia tulikuwa tuko pamoja na tulikuwa na madrasa yetu Ilala pale kabla ya kwenda Saudia.
Okay. Sawa sawa.
Na ile kabla ya kwenda Saudia kwa maana kusoma, nilivyoenda mimi 98 hija, yeye alikuwa hata dalili ya kwenda Saudia hana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao ni katika watu walionisindikiza, lakini yeye alikuwa juu yangu kimasomo pia, kwa sababu alikuwa thanawi Haramain.
Sasa hii
Kwa hiyo ni kwamba ikaja ile scholarship, kwa hiyo tukasafiri kwa pamoja, tuliondoka pamoja sisi Sheikh Mujahid kwa sababu ndio alikuwa mwenyeji wetu, yani kwa sababu sisi tulikuwa ni marafiki kabla ya kwenda Saudia, na hata Sheikh Mujahid na Abul Fadhl walikuwa ni marafiki kabla ya kwenda Saudia.
Saudia. Saudia. Okay.
Kwa hiyo ikawa ile safari yetu sisi ni ya watu ambao ni marafiki.
Sahihi.
Kwa hiyo tukaorganize kwamba tuondoke tarehe 1, kwa sababu yeye Sheikh Mujahid alikuwa ametangulia kwenda Saudia. Yeye alienda Saudia nadhani 99
Okay. Sawa sawa. Lakini yeye wakati mnasafiri nyie kimasomo aliwasindikiza airport tu au mpaka Saudia pia?
kama sijakosea. Wakati tunasafiri yeye sasa alikuja likizo.
Alikuwepo huku.
Alikuja likizo. Yeye alikuwa ametangulia kwenda Saudia.
Sawa.
Kama sio 99 nadhani nitakuja kueleza mwenyewe. Lakini nadhani 99 sisi tumpeleka tulimsindikiza. Kwa hiyo alivyokuwa amekuja likizo
Yuko Tanzania.
yuko Tanzania, sisi ndio tunaenda.
Nyie ndo mnaenda sasa. Kwa hiyo anasindikiza airport sasa.
Kwa hiyo tukapanga sasa tuondoke tarehe 1, na kwa sababu ndege ilikuwa ni moja.
Moja. Sawa sawa.
Kenya Airways hapa tunafika Nairobi, tuna transit, tunabadilisha ndege, tunachukua Saudi Airlines.
Transit pale. Sawa sawa.
Saudi Airlines ilikuwa inatoka Jeddah inaingia Nairobi inaenda South Africa.
Okay. Kwetu haiji huku. Ilikuwa kipindi hicho.
Haiji kwetu ilikuwa kipindi hicho. Hata sasa hivi bado nadhani itaanza.
Okay.
Naenda Johannesburg. Kwa hiyo ikifika Nairobi pale inatuchukua sisi. Kwa hiyo tukaenda mpaka pale. Kwa hiyo tukapanga wao tuondoke pamoja.
Sawa sawa.
Tukaondoka pamoja kama sijakosea tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2002 tukaondoka. Sisi, mimi, Sheikh Abdul Fadhil, Sheikh Mujahidi na huyo mtu mmoja.
Ah, Sheikh Mujahid naye kasafiri pia.
Ndio tulikuwa naye, yeye anarudi yeye.
Ah, yeye alikuwa likizo anarudi kule. Ah, mimi kufikiri alikuwa likizo kawasindikiza tu. Hapo sawa.
Anarudi.
Naye kule sana anapajua vizuri kama ulivyosema kama yeye alishatangulia.
Yeye alishatangulia.
Kwa hiyo kipindi hicho mjanja wenu sio mambo ni Sheikh Mujahid mjanja kipindi hicho kwa mambo hayo kwa sababu anajua jua yeye huko yeye sasa hivi.
Mjanja wa safari. Kumbuka mimi nishasafiri kabla.
Lakini ulisafirishwa na watu, yeye ameshaenda kule amerudi yani. Daktari anapokwepa hapo naam.
Mimi kabla hii safari
Ulishaenda pia hija na umra nakumbuka.
nishasafiri hija na umra, ile safari moja ambayo sijakwambia.
Ah, sawa sawa hujaitaja.
Sijaitaja, safari tatu za kimataifa.
Lakini moja sio ya kule.
Na Abul Fadhl alikuwa ashasafiri, ashaenda Yemen, amerudi.
Okay.
Kwa hiyo naye pia sio.
Ako wote ni wajanja hapo.
Na huyo mwingine pia alikuwa ameenda Sudan amerudi. Kwa hiyo hakuna mshamba sana.
Mjanja sawa. Pale Jamia ukasoma miaka mingapi? Jamia miaka mingapi jumla umesoma pale?
Jamia tuliingia hiyo tarehe 20 niliingia tarehe 24 mwezi wa 8 2002, na nimetoka Jamia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019.
Okay. Sawa sawa. Hapo ndo umehitimu sasa.
Ndio nimeondoka, yani ndio nimesafiri kutoka Jamia, kutoka Saudia kuja kurudi Tanzania moja kwa moja.
Mwaka elfu, wewe niandike maana ni muhimu hii. Kwamba chanzo kabisa ulienda tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2002.
Umeelewa? 24 mwezi wa 8 2002.
Kurudi kabisa kufungasha virago ushamaliza masomo yako 2019.
Ndio kabisa moja kwa moja 2019 mwezi wa 12 tarehe 31.
Mwezi unakumbuka na tarehe? Tarehe 31. Mashaallah.
31.
Kwa ni miaka kidogo kusoma.
Kwa hiyo hiyo hapo katikati hapo. Kwa hiyo kati ya tarehe hiyo na hiyo hapo katikati.
Sawa sawa. Hiyo miaka hapo katikati 2003 na 4 na 5 na 6 mpaka na 19.
Hapo ndipo ilipokuwa Jamia.
Okay.
Kwa hiyo hapo katikati alijiri mambo mengi sana. Yani alijiri mambo mengi, kusoma Jamia, kwenda kuingia sana mwaka mmoja nikamaliza, nikaingia Kulliyatul Qur'ani miaka 4 nikamaliza, nikaingia diploma mwaka mmoja, diploma juu nikamaliza, nikaingia Masters miaka 4 na mwaka mmoja wa munakasha nikamaliza, nikaingia PhD miaka 5 na mwaka mmoja wa munakasha nikamaliza. Baada ya hapo nikarudi
Hapo kwenye masomo haya nikuulize, ili mtu apewe daktari, maana daktari wanasema cheo cha juu kabisa. Kama huko tukisema mtu ni doctor au ni PhD. Kwa PhD ndio daktari eh?
PhD, yes. Ndio.
Kuna vigezo gani mpaka mtu apewe daktari? Yaani mpaka anakuwa na hicho udaktari huo, daktari. Yaani tofauti na watu wengine tu, utakuwa kitu gani ukiongezea kwenye elimu hapo kidogo?
Labda niseme kwamba utaratibu huu wa elimu ya nidhami uliopo huku kwenye dini ni ule ule ulioko kwenye mambo ya secular.
Sawa sawa.
Utaratibu ni ule ule, hakuna kilichobadilika.
Kwamba chekechea, darasa la kwanza, la pili. Wasikilizaji mseme hii nidhamia, mseme mkashangaa kitu gani nidhamia? Ni haya masomo ambayo yanakuwa yanapangiwa syllabus na kila kitu ndio nidhamia. Kwenye Uislamu tuna darasa za nidhamia na halaka. Halaka ni za mnasoma vitabu, mnakuwa mnajumuika haya, lakini nidhamia mnapangiwa syllabus na kuna mitihani yake.
Za unasoma vitabu.
Mzee mkao mnashangaa huko mnasema nidhamia ni kitu gani? Hapo nimeona dadavue kidogo. Hena mshe.
Kwa hiyo utaratibu huu ndio ule ule. Sasa mtu akielewa kwamba kuna darasa 7, kuna form 1, kuna form 6, kuna chuo, na kwamba kuna degree ya kwanza ambayo ndio hiyo inaitwa baccalaureate Waarabu wanaita.
Form 1 mpaka form 4 unafaulu tena form 6 kuna chuo. Okay.
Yani degree ya kwanza. Hii degree ya kwanza ukishamaliza unachukua degree ya pili ambayo wanaita master. Unachukuaje hii master? Master majesteri kwa Kiarabu, wanaita Kiarabu kwa Kiarabu majesteri kwa Kiarabu, ndio hiyo masters.
Kwa hiyo tunasema majisteri vitu.
Masters unachukuaje? Unachukua baada ya inategemea, lakini kwa taratibu ambazo ziko sasa hivi kule, kwanza maksi zako ulizopata kwa shahada ya kwanza, je, ni za juu, zinakuruhusu?
Okay.
Zinakuruhusu kwenda kufanya mtihani? Maana sio kwenda kufanya mtihani. Zikiwa zinakuruhusu, maanake zisishuke J Jidda. J Jidda nadhani inaishia kwenye 3 point kadhaa. Inaishia kwenye 3 point kadhaa, kwa maana uwe na 3 4 kuendelea, 4 5. Kwa hiyo ukishapata zile maksi za kukuwezesha kuingia mtihani, sasa unaingia mtihani wa kukubaliwa kuingia masters. Kwa hiyo unafanyishwa mtihani pale.
Mkifaulu tena
Ukifaulu ule mtihani, kuna mtihani wa kuandika na mtihani wa interview wa kuongea.
kuongea.
Nakuja mnahojiwa maswali na nini. Kwa ukifaulu mitihani yote miwili ndipo pale unapoingia master. Sio, mnielewa?
Ukitoka hapo PhD msema ndio mwisho tunasema.
PhD ndio mwisho.
Ambao ndio daktari unapatikana huko. Huko kwenye masters daktari hamna.
Masters ndio huwezi kufika PhD mpaka upitie masters.
Au ukishia tu kwenye master daktari pia upate.
Upati, utapataje?
Hapo sawa.
Utapataje? Kwa hiyo ukishaingia kwenye master au kwenye magisteri ndio master, kuna vitu unafanya.
Okay.
Kuna kusoma darasani mwaka mmoja, baada ya hapo husomi darasani tena. Unatafuta maudhui ya kuandika, unwani ya kuandika, halafu unaandika. Sio unaandika tu wewe, unapewa mushrifu wako, kiongozi wako kukuongoza. Anakuongoza kuhusu kuchagua unwani kwanza
Mada ya kuandika.
ya kuandika. Lazima uandike kitabu. Kwa hiyo anakuongoza yeye kuchagua unwani, anakuongoza kuweka khutta. Khutta ni ile njia ambayo wewe utaitumia katika kuandika kile kitabu. Naweza kuifasiri hiyo.
Okay, njia sawa sawa.
Kwa hiyo ukishapata unwani, anakuongoza kuweka hiyo khutta. Baada ya hapo sasa unachaguliwa tena mushrifu mwingine. Huyo alikuwa murshid, sasa mushrifu kwa ajili sasa ya uandike hiyo bahthi. Na hiyo ni mchakato mgumu sana. Mchakato mmoja mgumu sana, sio rahisi.
Okay.
Kwa sababu kuandika kitabu katika masters au PhD si kama vitabu vingine vya biashara tu mtu anakaa anaandika. Kuna taratibu zake za kuandika.
Oh.
Na kuna evidence lazima uwe nazo za kutosha. Hicho unachoandika lazima kiwe kinafaa kuandika. Lazima kiwe hakijaandikwa na mtu mwingine yoyote.
Kwa hiyo basi yake pia kali sana, wewe unapambana sana kwenye kuu.
Lazima kwanza ujue hicho, yani ni jambo ambalo ni zito kidogo.
Basi ndio maana madaktari ni wachache. Hapo sasa ndo naanza kufahamu kitu. Kwa maana hicho hiyo swala daktari walikuwa ni wachache. Kama shuleni hiyo madaktari walikuwa ni wachache.
Yani ukishaingia masters unaweza usimalize. Ukishaingia PhD, yani kusomea unaweza usimalize. Sababu kuna muda maalum unapewa. Miaka 4 huo umemaliza. Sasa kwa hiyo ndani ya miaka 4 huo umepata hiyo unwani ambayo ina masharti haya. Ina masharti maalum. Hiyo hayo niliyokutajia mimi ni machache sana, lakini kuna vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Halafu ukishapata hiyo unwani uandike hiyo khutba ikubaliwe pia. Wanakaa jopo la madoktor na maprofesa, ustadh, profesa kwa Kiarabu anaitwa ustadh au ustadh doktor.
Ustadh. Okay.
Al-ustadh maana yake ni full professor, wanaita wenyewe kwamba ni profesa kamili.
Sawa sawa.
Aha. Ustadh musharik maana yake ni profesa mshiriki. Kuna kitu kinaitwa watu wa chuo kikuu wanaelewa, wale ambao wako master na kuna mtu anaitwa profesa mshiriki.
Okay.
Wale maprofesa unaona wale chuo kikuu UDSM au wapi, sio wote maprofesa full.
Okay.
Kuna profesa mshiriki na kuna profesa kamili.
Sawa sawa.
Alafu kuna wahadhiri tu. Kuna maprofesa wasaidizi.
Wahadhiri. Sahihi.
Wapo hao. Kwa hiyo wale ndio wanakaa sasa wao kujadili ile khutba yako ile uliyoandaa, wao wanaipitisha inafaa au haifai.
Ile ni ulioandaa ile. Wanaipitia sasa.
Kama inafaa, je, ina milahadha ya kurekebisha au haina? Ikiwa inayo wanakupa, kama haina, na hauwezi kukosa. Hakuna khutba mwanafunzi ataandika isirekebishwe.
Isipate hera kidogo.
Hamna. Na wao kama imeandikwa atakuja kuambia, anaweza kaja mtu akwambia, bwana, tumeangalia hii unwani tumeona imeandikwa jamia kadha Pakistan au Malaysia, ashaandika hii, kwa hiyo wewe haufai, rudisha, tafuta nyingine.
Kuna mtu alishaandikaga hiyo.
Na unatafuta nyingine, hakuna anayekusaidia, ni wewe mwenyewe.
Lakini kwako ilipita.
Tabani mimi ilipita.
Ukurusha kwamba bwana hii kuna mtu bwana huko labda Indonesia anayo a.
Mimi uzuri wenyewe zote nilizoandika zilipita mwanzo kabisa, sijarudishwa, ya kwanza na pia kwenye PhD.
Alhamdulillah.
Na kifupi ni kwamba tofauti kati ya shahada ya kwanza na kuanzia master kuendelea, masters kuendelea, ni tofauti yake ni kwamba huku shahada ya kwanza mwanafunzi anapewa na mwalimu. Mwalimu ndio anahangaika, anatafuta huku na huku maalumati, anakuja anakupa wewe.
Mwanafunzi kwamba anzia hapa sopambana.
Yaani anakupa na kufundisha hiki hiki hiki, baada ya yeye kutafuta kwenye vitabu na nini. Huku masters kuendelea, yule mwanafunzi yeye ndio anatafuta mwenyewe, anaandika huku huku yeye. Yule mushrif kazi yake ni kuangalia ameandika vizuri, je, kinafaa au hakifai, basi. Lakini mwanafunzi ndiye anayehangaika kutafuta maalumati kwenye vitabu na ndiye anayehangaika kutafuta maalumati kwenye maktaba. Kifupi ni kwamba mwanafunzi anaenda masters kuendelea ni mtu anayedili na maktaba, ni mtu anayedili na vitabu kuliko darasani, kwa sababu yeye darasani anasoma mwaka mmoja, yeye anadili na vitabu, anadili na mambo ya research, yani ni mfanya bahthi yeye. Kwa hiyo baada ya kumaliza masters, baada ya kumaliza kuandika na nini na nini, kile ulichokiandika kile taban hayo mambo yote lazima unaandika kwa kompyuta.
Sawa sawa.
Kila wiki unampelekea mwalimu, umeandika hiki na hiki, anakosoa na kusahihisha kila wiki hivyo hivyo mpaka unamaliza. Baada ya kumaliza kuna utaratibu maalum wa kuchapa ile. Baada ya kuichapa unaifanyia ghilaf, yani kuna aina fulani ya kuitoa na jinsi ya kuandika, unaipeleka sehemu husika, unapeleka nuskha 3 au 4 na zile za wale watakao munakasha. Halafu yani ninazungumza kwa kifupi
Hapo kwa ufupi sana. Hata mimi kuna maswali mengi hapa, lakini naona kipindi kitarefuka, lakini kuna maswali mengi sana hapo kwenye udaktari hapo pananipaga tabu hiyo daktari inakuwaje, lakini hii nitakutafuta private siku moja tuzungumzie udaktari tu.
Halafu inakaa na
Maana naona ina changamoto naona watu wachache sana, kumbe ni kitu kizito kweli.
inakaa kipindi kidogo, na kitu kizito, inakaa kidogo, alafu baadaye mnafanywa munakasha kwenye hall, natangazwa munakasha kwamba utakuwa na mnakasha, mwanafunzi fulani anafanya mnakasha, anafanya mnakasha na wale maprofesa wanakufanyia mnakasha.
Yesu unaanza na rakaa mbili kwanza kuswali hiyo. Siku ukienda kufanyia mnakasha.
Hii ni yani kwa mnakasha hakuna kitu kigumu kama hiyo habari.
Lazima uswali rakaa mbili kwanza.
Habari nzito sana, sababu unaweza ukafedheheka hapo au nani.
Na ushapambana miaka yote yote na kufanya research manini hayo.
Kwa hiyo ukishamaliza hapo sasa, ukishamaliza hiyo,
Naam.
Unakaa muda unasahihisha, ikishapita ile haya, kinachofuata unapewa shahada yako kama imepita, toka unapewa shahada yako, alafu sasa unafanya mtihani tena kama inakidhi vigezo, matokeo yako yanakidhi kigezo cha kuingia PhD, unaingia mtihani upya.
Mtihani tena. Subhanallah.
Halafu ukishaingia mtihani ukipita, taratibu kama zile zile unafanya yale yale. Sema mara hii kwenye PhD wanatilia nani kwanza unwani yako lazima iwe na nguvu zaidi, na uandike vipana zaidi, na ushereheshe zaidi, utumie uwezo wako zaidi uonekane pale kwenye kile unachokiandika. Ndio maana kinakuwa kikubwa zaidi ya kile ambacho unaandika mwanzo mpaka unamaliza.
Okay. Pongezi zako, Allah kuhifadhi. Maana hicho kipengele nitakitafutia siku yake, siku ya kuzungumzia tu kutoka kwenye masters mpaka kwenye daktari. Nitatafuta kama dakika tu.
Naam, mimi nahitaji kipindi maalum.
Tuje tuelekeze vizuri.